Really want to take advantage of these young ladies who are upcoming artists. They want to sleep with them to be, let me speak black and white.
Ndio wapate pesa.
Producers wengi wanatumia wasichana wetu wadogo wenye wako kwa industry kurekod ngoma, wanataka walale na wao ndio watengenezewe mangoma. That is a fact. Niko na cases kama tatu. So many people have come to me, "Hey, mimi ni upcoming artist, nienda kwa huyu ikageuka hivi, anataka nilale na yeye ndiye so these are just some of the things we are trying to highlight because hii kitu yote yenye
Okay, nimekuelewa bro, na nimekuelewa, na mimi pia nikuambie kitu tu hapo. Au unaweza kosa kukuwa mwizi na tunatembea na wewe na ukitoa wallet 1000 inaanguka, idea ya kukuwa mwizi inakukujia. Hawa wasichana wenyewe ndio ni kama it's like they believe, ni kama kuna kitu kiliingia kwa akili zao, wanafikiriaga kwamba watu wakilala na wao ndio wanaweza kafanyiwa. Wao ndio wanaonyeshaga hizo, yani it is them, it is them, ni wao ndio wanaanza kuleta hizo I don't know how I can put it, yani vile mtu anataka mtu anataka kwanza nayo. Haya, sasa wewe ukiangalia mtu kama huyu ashaanza kuniita dia, hajafika. Wewe unadhani akifika, wakati alifika ni nini yenye aliniambia yenye saa zingine maybe we don't have any evidence ya kuonyesha.
Niulize jamani, si hata barua mtu akiomba kazi anaanza na dia dear madam.
Yenye iko kwa industry ya ustaa au there is a mentality yenye iko kwa industry
Kwani dia ni romantic name jamani?
Ndio nashindwa hii the word dear imekuwa romantic in a which way?
yenye
I can recall mimi huita my brother, my dear brother, my sister's dear sister.
So Onyi, so Onyi, the word the word dear the word dear ilikudanganya kama huyu msichana anakutaka.
Mpake mwenye yuko vizuri.
Mimi sija wewe unajua ukapaka sasa hivi venye tunaongea na wewe I'm just remembering this lady giving me her number.
Imagine.
Mimi sijakumbuka hata akikuja kwangu, ama labda venye watu wamekuja wengi, sijui. And we thank God tunaongelelea kwamba alikuja, nikataka kumhug na hakuhagiwa. Asante kwa hiyo. Mimi nilikuwa nadhani nataka kuambiwa kuna mtu alikuja, maybe nilirape ama nilifanya nini. Ndio maana nilikuwa so interested kutaka kujua final story what happened, but nashukuru kwamba ni hug aliombwa. Official sikumbuki hata hiyo hug.
Onyi, this is what I want to say, eh? As things stands, looks like so many people jana nilikuwa na msichana fulani anaitwa Mama Siaya something, like wako wengi the same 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 stories kama hizi, hii maneno ya kuentice wasichana and all that, with intentions of taking advantage of them. You know, my brother, you really need to change your ways. You know, if you want to help an upcoming artist, juu niko sure hata wewe kuna mtu alikushikilia mkono ukianza, unaona?
Yes.
If you want to support somebody, bro, do it with open heart. Na if you want to be paid, sema we mimi nitakuproducia ngoma mbili ni 10,000, 20,000. Wacha kuweka vitu za bure, then instead it turns to be something else, unaona? Kumalipo ikuwe through Kanungo. No. So if you really want to help these people, help them. Kama unataka, if you want to be paid, let it be professional, a contract and all that. Anafanya shughuli leta, anaenda kwake, ngoma yake na maneno imeisha. Hii maneno ambia mtu kuja upike sasa, badala ya afike mwingie studio mara nini, mtoto aende ulete nini, au kuni hug au kunisalimia vizuri, ni hug sasa vizuri.
Exactly.
So bad. So,
It's a story that been given.
Juu au come to us alikuwako na ofa ya kumsaidia kurekod. So hii ofa mtu ana msanii mwenye anataka kumsaidia kurekodi inakujaje tena akuje mfanye kazi huko akupikie chai? Una record, mtu ana record anakupata studio. So ilikuwaje mtu anataka kurekodiwa anakuja kwako jamani Onyi? Hey, alafu unasema ukumbuke.
And I also have a
Let us also sorry, Philip.
we are only crucifying one side here.
Philip, can I say something, Baba?
And
Ni swali nimeulizwa ama?
mi hata mi niko na swali au
Yeah, anasema anauliza how comes maneno ya kurekod uligeuza ati house yangu hayuko fika mapema, ilifikaje? Ulikuwepo?
Auka.
Auka.
Hmm?
Philip, si niongee, alafu si wewe umezaa unamaliza nikishasema.
Alafu huyu msichana kuona ako in danger, akaenda home bila recording.
Acha nianze leo.
That man, time is money Onyi. Hata wewe nikikuita alafu nakupigisha hizo mapii zote manini nini, alafu narudi unarudi bila service, you man, you'll be disappointed. Unatoka kama umekasirika vibaya sana. So Onyi, tunakupatia one more chance, urekodie huyu msichana ngoma zake mbili, hmm? Uintroduce hizo ngoma na tuzione.
No, lakini Auka na sisi pia tuwachage kuwaweka tunawa lead on sometimes.
Au auka
Mm?
Hawa watu pia
kabisa.
Mi naona hii mwezi
wanakaa tunawa lead on, sio juu kitambo.
Hao watu ni watu wazima, watu wakubwa wazima. Huyu last born na Onyi.
lakini niko sawa, nimekusikia.
Last born au nani Onyi,
Mm-hmm.
Nimekusikia.
when you are talking about that thing, hata kuna live ulikuwa, and I want to ask to crucify to one side. Last born, you are a grown up. That is not the first music unatoa. Ulienda studio. Mbona mtu anakuambia hadi uende upike chai and you are just vibing with it, you are just okay. You are a grown up, you should know that this thing.
Unajua penye anaishi nyumba yake ni the same na studio.
We si mtoto, you are not under age.
Nyumba penye anaishi ndio studio iko.
Okay, okay, that's fine. Okay, inaeleweka. But mbona acha nikuulize, we kuenda kurekod nyimbo na kupika zinaingianga aje? And you are comfortably saying that it now because of the music he was going to record, uliona there was no problem with kupika chai. Okay, number two, if the first hug ulimsalimia na mkono ndio hiyo akakumba the first hug ukampea, mbona ulimpatia hiyo kama wewe you felt like the first salamu was okay? You are giving in. We are blaming the boy child. Yes, Onyi is wrong. That one I agree. Onyi is wrong. Na wewe pia dem ulikuwa wrong.
Philip, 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 one thing that you don't understand, this lady was desperate. She was at a desperate point. Okay, and we all know that victims, once you are at a desperate position, man, you will give in to anything just for you to get out of the situation, whatever it is. So this lady was desperately in need of a recording, whatever. Alikuwa anataka kutoa ngoma yake, labda hana pesa. Huyu akampatia deal mzuri, akasema kupika tu chai, wacha niende. So aliyeko kwa hiyo situation tusimsukume sana, ni kama yes, she's a grown up of course, that they are both grown ups. Hata kama wangekubali wafanyane, none of her business, but what was the situation? Alikuwa desperate.
Auka, huyu msichana artistic name yake anaitwa nani?
Artistic name yako?
Irene.
Irene.
Irene nani?
Ni Irene tu.
Na
Irene tu. Hmm? Haya, wacha hebu sema kitu.
Irene, there is something I'm suspecting Auka, ndio maana nimeuliza hiyo swali.
Okay.
Haina shida.
And
Auka, I think notice
Irene,
Yes. Yes.
are you sure ulihagiwa tu na ukaenda hivyo? Because naona hapa kwa comment kuna mahali na kuuliza na kuinvite tuende lunch. Nilikuwa na kuita tunaenda naye lunch kama nani? Ama wewe ni ex wangu
Na
Hebu angalia ilikuwa ni
tunaenda lunch.
ngoja, ngoja Irene.
hebu angalia ilikuwa ni mwaka gani, tarehe ngapi, mwezi gani?
Ngoja, ngoja Irene, ngoja Irene. Onyi, wewe ulikuwa unamuinvite mwende lunch kama nani? Who should answer that question?
Inamaanisha Auka kwa sababu unaona ametuelezea kwamba
Exactly.
No,
alitoroka akaenda, si ndio?
umesema kuna mahali umemuinvite lunch kama sio, ndio tunakuuliza wewe, ukimtext kama hako mwende lunch, ulikuwa unamuinvite kama nani?
Huyu I think huyu ni kama anaweza kuwa ni ex wangu, anatumia tu jina nyingine, lakini nitajua huyu
Onyi,
Onyi, umesema huu ni ex wako.
na by the way Auka,
Eh?
Onyi unanionanga kwa sherehe na sasa napendanga kuniita Nyamini. And most of time nafunguanga kamera. Unanionaga uso vizuri. Do I look like your ex?
Onyi, wacha ni ku video call.
Irene, mimi unajua mpaka kuna ex wangu nilishatongoza.
Acha ni switch video muone. Hebu fungua video yako. Ex wako
Nikuje kwa hiyo live hapa, siwezi ona vizuri quality, wacha nikuje hiyo huko kwa hiyo live.
Ex wako anakaa hivi.
Anakuja kwa live, lakini Auka, umejua what this lady is saying?
Mimi nishatongoza Auka, mimi nishatongoza mpaka ex wangu.
Haya, kuja.
You know, guys, Auka,
Auka, you know what this lady is saying is very true.
Can I just finish what I'm saying, please, in a minute? Like vitu huyu dem anasema ni ukweli. Hata mimi hapa ndani ya TikTok I've used so many songs za artists and ukweli they come seducing you. But the only way you put them off is to just tell them off. Let you go straight to business. Like ukimwentertain eti wewe unamuita unasikia huyu haelewi hata dia ni kitu normal. Hasa hapa tunaita hadi watu love ama ni aje auka. You just call someone mwenye hata hujai kutana nao unamuita hi love, you're right love, nini na inakaa tu normal hivyo. But now the thing is, ukimuentertain, ona venye umemuentertain mpaka umemwalika birthday, anaona ni kama umeshaingianga box. So akienda huko anaona ni kama kukuomba hug si hatia. You see, me I can even give you evidence. There's so many here mpaka nimeogopa hata siku hizi kutumia jini song ya mtu kunini kudance. Imebidi sasa natumia hata ya wazungu ndio hata kuja wakikukatia. That is something that happens a lot na si uongo, ina happeningi vibaya. It is very there, but just be it's there, but just be very careful because sasa tuseme angeenda sahii tuseme angekurepu, but nzuri ndio hiyo Mungu alikusaidia. Saa hizi ungekuwa unapiga story labda umepata mimba ama umepata ugonjwa ama umepata nini, because most of them are also affected. So just be careful. Don't let desperation lead you to something that you will come to regret for the rest of your life. Na wacha Mungu akusaidie. The God that you serve, that you want to serve with your songs, let them help you, okay?
Amen.
Don't leave them on. Kwanza hao wetu wengi hao wetu wenye wanaimbaga hao wetu wengi wao ni washamba, hata hiyo ndio unasikia sasa ilikuwa ni hatia. Anyway, ni sawa.
Last one, what I'd like to tell you,
Nipate nipate mtu
Thank you.
if you find out that you're going to a studio, Do not go by yourself.
hajawaleta bibi yangu kuja bunduki.
Always have somebody to go with you as your protection, okay? Because people out here wako na akili zao mbovu mbovu, okay? I'm not going to blame you. Sometimes, like Auka says, out of desperation, hata your chai, maybe you didn't see it as anything. Unaelewa? But we have people out here who will take advantage of people when they're desperate. Unfortunately, we take people who we think are celebrities and we don't think that they can do something bad, and they use their platforms to nyanyasa the people who are below them. It's something that's ongoing. You're not the first one, and you will not be the last one. I'm very happy to hear that uli find a way ukajiondoa hapo without further issues. Because like the lady down here just said, it could have been something worse. But my advice to you, kama unaenda mahali, unaenda kufanya recording, usitembee peke yako. Kama mtu ako genuine, hata ukija na watu wa 10 wenye wanakuja kukuona kama unafanya recording, atafanya kazi yake unless hayuko genuine. And to those who are here wenye sijui nyinyi ni munasaidia mko na mastudio, be professional. Be professional. What has tea got to do with recording, or what has lunch got to do with recording?
What does the house girl kutokuwa has to do with
What has the house girl got to do with the recording? Huh?
Auka.
And I don't know where the truth lies, but let's just be realistic.
Jathum,
Auka.
Jathum, yawane kamera.
Auka, Auka, hapa tuko na wasanii na tuko na producers na as per the what I'm getting from you people, tunaongelelea ubaya ya mtu mmoja and you people kwa hizi vitu zote zenye tunaongelelea hapa because naona au mi tayari niko kwa nyumba na niko kwa bedroom with my family. It's not advisable nifungue kamera kindly. So
But Onyi, can you please confirm that you know the lady that the last born the that image? Can you confirm that you know her, or you have if you've ever met her?
Or she's your ex, like you say.
Sikumbuki.
No, you've said that she maybe she was your ex. Can you confirm that you know this the lady who appears out there?
Nishasema sikumbuki sura.
Eh.
Bibi alikufa ama alioa jiji tena?
Supporting you. Najua.
Najiuliza, but you have the charts, right? Kuna charts, hiyo ndio kitu najiuliza. And you remember
Tumcha moja manindo.
Mwenye hapo niko na swali. You remember alikuinvite birthday, you remember that you chat mlichat kwa TikTok, you remember
Chat
you remember that you don't remember.
zipo bro. Remembering ni vitu zenye zipo.
But he can't tell that this is
Zipo.
But umesema you don't remember.
the image the lady has been communicating with.
Guys, I think labda mimi ndio sieleweki. Maybe mko na fix mind, labda kuna vile mnataka tu niseme, but hizi chat zangu na yeye penye zimeishia hakuna mahali pa kwamba amekuja kwa chat.
No, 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 no.
Let me ask you, Onyi. Mwanzo,
Walikupea namba ukaenda kupiga.
Let me ask Onyi a question. The first contact, mlipatana wapi? The first conversation, where did you exchange the contact?
TikTok.
TikTok.
Yes.
TikTok page yake. Hajaweka pictures zake.